Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba weekend yako ilikuwa ni ya baraka na hiyo jana uliweza na kufika kanisani na pia ukaweza na kubarikiwa. Asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubariki na siku mpya, pia akaweza na kutubariki na wiki mpya, ambapo pia tunaendelea na kumshukuru maana tumeweza ama tuliweza na kuona mwanzo wa huu mwezi tukiwa salama, Mwenyezi Mungu akiwa ametubariki kupitia katika afya, yani kumshukuru na mengi ambayo ameweza na kutendea, maana ninaamini kwamba ukitafakari, ukichunguza vizuri, hauwezi ukakosa jambo ambalo unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwalo. Hivyo basi tumshukuru na karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo na pia hii wiki yote, ambapo tutakuwa tunabarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu na kuanzishiwa siku yetu ikiwa imebarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate, Machakos Sub Headquarter, nikitumai kwamba upo tayari kabisa kwa siku ya leo ili ukaweze na kupokea hizo baraka. Karibu.
Basi ndugu zangu na dada zangu katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwasalimia. Hamjambo. Ni matumaini yangu utaandamana nami katika siku ya leo na mahubiri ya siku na wiki mzima ambao inaweza kutusaidia. Basi na kukaribisha ili tuweze kuandamana pamoja na ufungue roho yako, na Roho wa Mungu ataweza kukunenea na atakuinua, atakubariki, hakika utasaidika. Kwa hivyo naenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu. Nitasoma sura ni ya 6, mstari ni wa 27 na nitasoma mpaka 28 na tusome pamoja. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeheni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wanawalaani nyinyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Hilo ni neno la Mungu. Na tuombe. Asante Jehova Mungu uishi hai milele. Naliinua jina lako, nalitukuza jina lako nikilimidi, manake amna jina lingine juu mbinguni hata humu duniani. Ni wewe Jehova, Jehova wa baba zetu Ibrahimu, Musa, Yakobo na wengineo. Hivyo basi wakati huu ambao umewadia ni wakati wa neno lako. Nikijikabidhi mikononi mwako, ukanisaidia, ukaniongoze na ukanene ndani yangu kwa ajili ya watazamaji. Mungu Baba, hakika pia uwasaidie kusikia, wape nafasi pia ya kutazama, na endapo kama vile umepanga watasaidika. Mungu Baba, sifa na utukufu sitakurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi. Naomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kama vile tumesoma maandiko ya Mungu kutoka katika hicho kitabu cha Luka Mtakatifu, tumesoma na ningependa kutoa ujumbe ule tutakao kuwa nao ili ukusaidie nami unisaidie, na nikana kwamba unapaswa kumpenda adui yako. Kwa hivyo adui mpende. Ni jambo gumu ya kumpenda yule ambaye anakutesa, anakudhihaki. Lakini ningependa kukukumbusha maandiko na ni kitendo ambacho kilitendeka wakati Yesu Kristo alikuwa katika yale mateso yake na majaribu yake.
Wakati Yesu alishikwa, maadui walikuweko, na mmoja Petro akakasirika naye, basi akatoa upanga wake na akamkata sikio. Kwa ajili ya upendo wake Yesu Kristo na kuwa mfano mwema, akampenda huyo adui, akachukua ile sikio akairudisha mahali pake. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mfano mwema ambao alitoa kwetu ili tuweze kuwapenda adui zetu. Na kulingana na mstari wa 27, Yesu manake ni usemi wake, akasema ya kwamba wanaosikia wasikie. Manake jambo moja tutakaloenda kuliongelelea ni kwamba Yesu anaongea na wanaomsikia. Hivyo ni kusema ya kwamba tunaambiwa mara nyingi sana, tunahubiriwa mara nyingi sana, sisi wenyewe twajisomea Biblia, Roho wa Mungu anatuongelesha, na huku tunaonyesha kana kwamba tumesikia, na kumbi yale matendo tunayoyatenda yanaonyesha hatusikii. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, Yesu anaongea na yule mtu anayesikia na anatenda, na hatimaye huo mtu huwa amebarikiwa. Kwa hivyo kulingana na vile hata pia tunasoma kitabu cha Ufunuo, tunaona, nikitoa mfano Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7 unasema ya kwamba anayesikia ayasikie yale Roho wa Mungu anaambia makanisa. Kwa hivyo tunapaswa kusikia. Ninakusihi usikie vile Roho wa Mungu anasema na ananena, anakuambia mpende adui yako. Wewe unasikia ama hausikii? Matendo yako ndiyo yanadhihirisha kana kwamba umesikia yale Roho wa Mungu anakuongelesha, anakuambia. Nikiongea jambo la pili linasema ya kwamba watende mema wanaokuchukia. Kumbuka lengo ni mpende adui. Na tena linasema ya kwamba neno umtende wema anaye kuchukia. Jambo zito na ngumu linawafanya watu watengane maisha na maisha. Nikitoa mfano wa bibi na bwana, wanaoana kukiwa shangwe, wanaoana hakika, wakioana wanaenda wanashikana mikono, hata ikiwa wako kwa njia hawaongopi, maanake ule upendo uko ndani, hawavumilii, wanaonyesha. Lakini unafikia wakati hao watu wanatembea hivyo, shetani mbaya ambaye anaondoa huo upendo ndani ya mwanaume au mwanamke, au wanachukiana kabisa, wanauana, wanafanyiana mambo mengi mazito yanastua ulimwengu. Lakini kumbuka maandiko yanasema endapo wewe ni mzee wa boma, mama wa boma, hata ikiwa wewe ni ndugu na dada mahali popote uliko, kumbuka maandiko yanakuambia mtende wema huyo adui wako. Ni kwa nini umtende wema? Yesu akasema ukimtenda mema hakika hatatazama na aone kana kwamba ni yeye anakufanyia mabaya. Kwa hivyo kule kutenda wema kwako kwake kutamrudisha, kutamlegeza hata kwake Yesu Kristo na kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni jambo la pili likisema, na Yesu alikuwa anawafundisha watende mema wanaokuchukia. Hata nikitoa mfano mwingine, umezaliwa na mzazi wako, Na huenda ikawa anafikia mahali anakuchukia na anachukia bibi yako, na nyinyi wote wawili hataki kuwaona, hawataki kwa boma lake. Kwa hivyo nawe ukiona akifanya hivyo na ni mzazi aliyekuzaa, ndugu yangu na dada yangu, mtende mema wema huyu mzazi, umpende huyu mzazi, maana yake hakuna mahali pengine utaweza kumpata. Kwa hivyo kule kutenda mema kwako kutamrejesha tena kwa upendo wa mzazi na mtoto. Kwa hivyo jaribu sana uwatende wema wanao kuchukia, ingawaji ni jambo ngumu sana. Wengine wanasema nikiona fulani wa fulani najisikia tu nataka kujitoa uhai. Hata ukijitoa uhai utakufa na yeye ataendelea. Kwa hivyo ni heri uvumilie na umpende na umtende wema huyo mtu. Hakika jambo la tatu linasema wabariki wanaokulahani. Haje, unajiuliza haje ni mbariki jamani, na mtu amenilahani, na mtu amenitukana, na mtu amenifanyia hivi, ni mbariki namna gani? Leo unasema lazima alaaniwe. Hata unaita Mungu wa mbingu, wa mbinguni na humu nchini aweze kumlaani. Kumbuka Yesu Kristo anatuambia au watu hata ikiwa wako na shida ya namna gani, na hata ikiwa ni mali zetu wametuibia, hata ikiwa wametufanyia jambo nzito namna gani, hakika ukienda kumbariki huyo mtu ni kama, kulingana na maandiko, ni kama umemwekelea makaa ya moto juu ya kichwa chake. Ule wema wako, zile baraka zako kwake sitamchoma mpaka arudie Yesu Kristo, ajirudi yeye mwenyewe na aje kwako akuombe msamaha. Na kama au kumbariki, ataweza kukurudia? Hapana. Kwa hivyo usipombariki atazidi tu kuweka mpaka na msingi wa laana na chuki, na hakutakuwa upendo hata kamwe. Kwa hivyo tujaribu, ndugu zangu na dada zangu, tuwabariki hao watu, na hatuwezi, sisi ni binadamu. Kwa hivyo tumuombe Mungu, tuitishe hizo nguvu za kubariki, kwa sababu sisi hatuwezi. Kwa hivyo Yesu wetu anaweza na anaweza kutuwezesha. Nikiongea jambo la mwisho linasema waombee wanaokuonea. Ala, niwaombee aje? Ndio maandiko yanasema uwaombee, niwaombee wanao nionea, wanao nichukia, wanao nidharau. Hakika uwaombee, tuwaombee. Ninatoa mfano wa Yesu Kristo. Yesu mwenyewe akitoa huu mfano, aliweza kutoka kwa Baba yake juu mbinguni, akaja humu duniani, akajitoa kabisa ili aweze kufa kwa ajili ya mwenye dhambi. Huyu Yesu akavumilia akifanyiwa dhihaka, akitezwa, akipigwa, akigongelewa misumari na hata kofia la miiba, kuchomwa na ule mkuki, akavumilia yote ili uweze hakika kupatikana. Tulikuwa maadui na Mungu wetu. Kwa hivyo kukatokea mmoja kama mfano kwetu ambaye ni Yesu Kristo, akisema yeye aliambiwa akasikia. Anapotuambia tuwatendee mema wanaotuchukia, waliweza kumchukia, lakini akavumilia, akawatenda wema, akaenda msalabani akasema wasamehewe, ukasamehewa, nikasamehewa. Hakika tuwambariki, akatubariki, tukapatikana kama Wakristo ambao wamesamehewa. Mwisho huyu Yesu alituombea, huyu Yesu anatuombea Basi ndugu yangu na dada yangu anayetuombea, Yesu Kristo ni mfano mwema. Pia nawe uwe mfano mwema. Jaribu sana katika jina la Yesu Kristo, umpende adui yako. Ukimpenda ni mtu wa Mungu na umempenda Mungu na utakuja kubarikiwa. Tujaribu sana tuwapende wakituchukia, tuvumilie na tumwambie Mungu atuwezeshe. Uko pale na Umkristo, na huenda ikawa unaenda vice versa na ujumbe wa leo. Ikiwa yako ni chuki badala ya upendo, na kuomba legea kwake Yesu Kristo, umuita huyu Yesu Kristo mfano mwema kwetu, atakusaidia, atanisaidia, atatusaidia, na tutaishi tukiwa wanawake na tukiwa tumebarikiwa, tukiwa tayari kumlaki wakati yule atakuja. Basi ni neno la Mungu likutie nguvu, likurudishe kwake Yesu Kristo, na tuenende pamoja naye Yesu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Asante Jehova Mungu kwa ajili ya neno lako. Neno hili ni ngumu. Usipotuwezesha sisi hatuwezi kama wanadamu, lakini kama Wakristo ambao wamesamehewa na Yesu Kristo, inatubidi pia nasi tuwasamehe wengine. Tazama mwanadada mahali aliko, amechukia wengine, mpe hakika Mungu wetu kuwapenda. Tazama hata Mungu wetu ndugu mahali aliko, ukamuone ukamrejeshe kwako Yesu Kristo. Ashike hili neno la upendo, hakiacha ule uadui na utengano na udhaifu, Mungu wetu, na achukue imani ambayo itaweza kumsaidia na kumwezesha kudumu katika upendo wako. Naomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, tunaomba. Amina.
Upendo wa Kristo unaovunja mzunguko wa uovu na uadui. Hivyo ni kusema kwamba tunafaa kupenda, tupende hata adui zetu, tuwatendee mema, tuwabariki, tuwaongelelee mema, tuwazungumzie mema, tuwatamkie mema, tuwatamkie baraka za Mwenyezi Mungu. Fundisho lenyewe tumeweza na kuona kwamba hakuna faida yeyote wakati ambapo tunapenda wale tu ambao wanatupenda, bali kama Wakristo tuwapende wote. Wanaotutendea mabaya, wanaotunenea mabaya, tuwapende pia. Tuonyeshane upendo kwa watu wote bila ubaguzi, bila kusema kwamba huyu ananichukia, huyu unifanyia haya, huyu unitendea mabaya. Tuwapende wote na tuwasamehe. Bila msamaha huwezi ukampenda huyu ambaye ukutendea maovu, huyu ambaye ukuongea mabaya, huwezi ukampenda bila tu msamaha ama kumsamehe. Hivyo basi asubuhi ya leo tumeweza na kujua kwamba tuwatendee mema, tuwanenee mema, tuwapende, tuwasamehe. Kile jambo la kwanza ni kumsamehe huyu ambaye ni adui yako, ili ukaweza na kuvunja huo uadui, ukaweza na kuvunja huo uovu. Tuwapende tu, msamehe. Hata kama hajakuomba msamaha, unaweza ukafika mahali na kusema kwamba haufai kuendelea na kubeba tu, yani kubeba mtu kwa moyo wako, kwa roho yako, haifai, achilia, msamehe na umpende hata kama apendeki. Hilo ndilo jambo ambalo ni kuu katika maisha ya Mkristo. Natumai kwamba hilo fundisho limeweza na kunibariki pia nami limeweza na kunibariki. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.